Wito wa kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kundi la lazima mujibu wa sheria mwaka 2026. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajab Nduku Mabele anatoa wito kwa vijana waliohitimu elimu ya sekondari kidato cha sita mwaka 2026 kutoka shule zote za Tanzania bara na visiwani kuhudhuria mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kundi la lazima mujibu wa sheria kwa mwaka 2026. Sanjari na wito huo, Jeshi la Kujenga Taifa limewapangia makambi watakayokwenda kupatiwa mafunzo na wanatakiwa kuripoti makambini kuanzia tarehe 1 Juni hadi tarehe 7 Juni 2026. Wahitimu wenye mahitaji maalum, yani physical disabilities, waripoti katika makambi ya Ruvu JKT iliyopo Mlandizi mkoani Pwani ambayo ina miundombinu ya kuwahudumia watu hao. Orodha kamili ya majina ya vijana hao, makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa waliopangiwa, maeneo makambi hayo yalipo na vifaa wanavyotakiwa kwenda navyo inapatikana katika tovuti ya Jeshi la Kujenga Taifa ambayo ni www.jkt.mil.tz. Aidha, ili kufahamu kambi kijana aliyopangiwa, atatakiwa kuingiza jina la shule au namba ya shule aliyohitimu elimu ya kidato cha sita. Mbele ya jina la shule yake ataona neno lililoandikwa waliochaguliwa. Akichagua neno hilo, ataona majina yaliyochaguliwa kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kundi la lazima mujibu wa sheria kwa mwaka 2026, ikionyesha kambi aliyopangiwa, wilaya na mkoa ilipo kambi hiyo. Ili kuona majina yote ya vijana na kambi walizopangiwa, mtumiaji atapakua JKT PDF 2026 iliyopo juu kulia katika ukurasa huo. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajab Nduku Mabele anawakaribisha vijana wote waliohitimu kidato cha sita mwaka 2026 ili waweze kujiunga na vijana wenzao katika kujengewa uzalendo, kufundishwa nidhamu, ukakamavu, umoja wa kitaifa, stadi za kazi, stadi za maisha na utayari wa kulijenga na kulitumikia taifa. Asanteni kwa kunisikiliza.